Naam, leo ni siku nyingine tena, Jumatano tulivu kabisa, Juni 16 mwaka 2021. Karibu kwenye tetesi za soka ulimwenguni kote. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Unaweza kunifollow pale Instagram natumia @AlmanusMwasenga. Tukianzia na hapa nyumbani kwetu, taarifa za ndani ya Simba Sports Club zinaeleza kuwa kocha Didier Gomes amependekeza uongozi wake kumsajili haraka iwezekanavyo kiungo wa FC Plateau ya Nigeria Ochewechi Ocha kwa ajili ya kuimarisha safu ya kiungo ya Simba. Vipi kuhusiana na Issa Ndala ambaye naye aliwaka sana kwenye mechi ile, au mwalimu ameona nini hasa kwa Ochewechi Ocha? Yanga inatajwa kumshawishi mshambuliaji wa kimataifa nchini Ethiopia Abubakar Nasri kujiunga na wananchi kwa ajili ya msimu ujao. Ila Yanga Sports Club wamekutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa Baroka FC na Cape Town City zote za Afrika Kusini, na imeelezwa kuwa kocha Nabi Nasri anamhitaji zaidi mshambuliaji huyo kuja kuchukua nafasi ya Michael Sarpong aliyeshindwa kuonesha cheche kwa wananchi. Je, unadhani ni wakati wa Michael Sarpong kutimka kunako Jangwani ama utakuwa ni uamuzi sahihi kwa Yanga kuachana na raia huyo wa Ghana? Mshambuliaji wa Dodoma Jiji FC Sefu Karihe anatajwa huenda akatimuka ndani ya Wali Mazabibu huku akihusishwa kujiunga na Azam FC au Yanga Sports Club. Azam FC wanahitaji mshambuliaji mzawa wa kuongeza nguvu Chamazi na wamepanga kumrudisha Karihe aliyewahi kupita Azam FC. Inasemekana Yanga Sports Club huenda wakafufua mpango wao ulioshindikana msimu uliopita kwa ajili ya kumsajili kiungo Azam FC Abubakar Salum Shobo mwishoni mwa msimu huu. Na taarifa za ndani zinasema mwenyewe yupo tayari kujiunga na Yanga licha ya kuwa na kipaumbele cha kusalia Chamazi. Wakati huo Polisi Tanzania inaelezwa kuwa ina mpango wa kumsajili moja kwa moja kiungo Abdulaziz Makame Bui aliyopo Polisi kwa mkopo wa nusu msimu akitokea Yanga Sports Club. Inaeleza Makame Bui anafurahia zaidi maisha ya Polisi Tanzania. Na hizo ndizo tetesi za soka hapa nchini Tanzania. Navuka mipaka mpaka barani Ulaya. Tetesi kubwa barani Ulaya kwa siku hii leo zinaeleza kuwa mshambuliaji wa kimataifa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 36 kwa mara nyingine tena hajakataa uwezekano wa yeye kutimuka Juventus kabla ya kumalizika kwa mkataba wake mwakani. Anahusishwa na klabu yake ya zamani ya Manchester United, huku klabu hiyo ya Italia ikitarajiwa kutengeneza pesa kupitia mkongwe huyo. Winga wa England Jadon Sancho anatarajia kujiunga na Manchester United licha ya Borussia Dortmund kukataa dau la awali la paundi milioni 67 kwa ajili ya kinda huyo mwenye umri wa miaka 21. Klabu hiyo ya Bundesliga inang'ang'ania dau la paundi milioni 77. Chelsea wanapewa nafasi kubwa ya kumnasa kiungo wa England na Aston Villa Jack Grealish msimu huu, wakitarajiwa kuzipiku klabu za jiji la Manchester kwenye mbio za kupata saini ya nyota huyo mwenye umri wa miaka 25. Wakati huo kunako klabu ya Switzerland, uhamisho wa kiungo wa Switzerland Granit Xhaka kutoka Arsenal kwenda Roma inayonolewa na Jose Mourinho hautarajiwi kukamilika mapema kwa sababu ya vilabu hivyo katika mazungumzo ya uhamisho wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28. Newcastle United imemwongeza mlinzi wa Liverpool Nat Phillips katika orodha ya wachezaji inaowafukuzia, lakini itawalazimu kupambana na Burnley kumnasa beki huyo wa kushoto raia wa Uingereza ambaye hatarajii kupata nafasi watakapopona majeruhi Virgil van Dijk, Joe Gomez na Joel Matip. Huku mlinzi wa kushoto wa Arsenal wa Scotland Kieran Tierney mwenye umri wa miaka 24 amehusishwa na uhamisho wa kuhamia Manchester City. Kocha wa zamani wa Celtic Neil Lennon ndiye anayemhusisha nyota huyo na uhamisho huo. Mlinzi wa kati wa Real Madrid Raphael Varane anatarajia kutimka kwa wababe hao wa Hispania, huku vilabu vya Manchester United na Paris Saint-Germain yani PSG vikionyesha nia ya kumtaka. Inaonekana nyota huyo mwenye umri wa miaka 28 angependelea kutoa PSG ambao watalazimika kulipa kitita cha pound milioni 51.5 kwa ajili ya Mfaransa huyo.
Leicester City inatarajiwa kukamilisha usajili wa kiungo Mfaransa Boubakary Soumaré wiki hii. Vilabu vya Wolves na Everton navyo vinavutiwa na kinda huyo mwenye umri wa miaka 22 ambaye kwa sasa anachezea mabingwa ligi kuu ya Ufaransa. Mlinzi wa Burnley James Tarkowski anatarajiwa kuitua West Ham msimu huu. Nyota huyo wa kimataifa wa England mwenye umri wa miaka 28 amecheza michezo 36 msimu huu uliopita, wakati Burnley ikinusulika tena kushuka daraja. Na mwisho kabisa tukimalizia na taarifa kutoka kule kunako klabu ya Everton ambayo inamwania nyota wa Sporting Lisbon Matheus Nunes mwenye umri wa miaka 22. Dau la kuanzia la paundi milioni 15 limetengwa kwa ajili ya kiungo huyo raia wa Brazil, dau linaloweza kufikia mpaka paundi milioni 17 ukijumlisha na masharti mengine. Na hizo ndizo tetesi za soka ulimwenguni kote kwa siku hii leo. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina hilo natumia @AlmanusMwasenga.